Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo na burudani, na leo ninayo taarifa njema kwa mashabiki wa Simba kote duniani mara baada ya mchezaji wao Bwana Jean Baleke kuweka historia mpya katika soka la Tanzania. Na hii ni mara baada ya kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi upande wa Tanzania bara kulingana na kamati ya tuzo ya TFF. Sasa Baleke ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anaonekana akifanya vyema kabisa ndani ya Simba na amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa sana kwa hivi sasa. Kwenye hizi tuzo alikuwa anashindanishwa na Jeremia Juma. Huyu ni mshambuliaji kutoka pale Tanzania Prison, na hivi sasa Baleke mara baada ya kuwa kamati ya tuzo za TFF imeketi, basi imeweza kumteua Baleke kuwa mchezaji bora kwa mwezi Machi. Na nikukumbushe kwamba hizi tuzo huwa zinatoka kila mwezi kwa upande wa mchezaji bora, upande wa kocha bora, unaona ndio zinakuwa zinatoka mara kwa mara. Kwa mwezi Machi umemdondokea Baleke, na binafsi sishangai Baleke kuweza kupata tuzo ya mchezaji bora mwezi Machi kwa sababu mara baada ya kuwa ameanza kupewa nafasi ndani ya kikosi cha Simba, bana Baleke amekuwa anawasha moto wa kutosha sana. Ukiangalia mechi ambayo walicheza Simba na Mtibwa Sugar, sio? Utaona kiwango cha Baleke, lakini pia ukiangalia mechi ambayo upande wa FA mwezi, japokuwa haikuchezwa mwezi Machi, imekuja kuchezwa mwezi Aprili kwenye dhidi ya Simba dhidi ya Ihefu upande ile kombe la FA, ambapo Baleke pia alitupia hat-trick. Bana utatambua kwamba Baleke hivi sasa amewasha moto. Lakini pia hata ukitoka upande wa Tanzania, mechi ambayo walicheza Simba dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco, unaona japokuwa ile ilikuwa ni mechi ya CAF, unaona ilikuwa ni mechi ya CAF kwa maana ya klabu bingwa ambayo inasimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini hiyo ni katika kukuonesha kwamba Baleke pia alitupia bao moja katika ushindi wa Raja ambao walishinda bao 3, alafu Simba wakawa wamepata bao moja ambalo ndio hilo alilifunga Baleke. Kwa hiyo Jean Baleke ameendelea kuonesha kwamba hakuja Tanzania kudhurura na hakuja Tanzania kula chips na mayai, ila amekuja kufanya kazi. Na nafasi ya Baleke mwanzoni ilikuwa haipatikani sana, lakini mara baada ya kuwa mshambuliaji Moses Phiri amepata shida kidogo ya majeraha, akapewa nafasi John Bocco pale akuitumia vyema, kaja kwa Baleke. Baleke ameonyesha kitu na ameweza kumshawishi kocha wa Simba Bwana Robertinho Oliveira, na hivi sasa bana inaonekana wazi kwamba jamaa nafasi yake anazidi kuisafisha. Lakini pia ni kwamba Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana pindi anapokuwa uwanjani. Hii inaweza nikasema kwamba ni nafasi nyingine kwa Simba kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanamlinda Bwana Jean Baleke. Lakini pia nafasi ya ushambuliaji kwa Simba hivi sasa imepata mponyaji na imepata kiungo, imepata mtu ambaye yani kama kiungo kwenye mboga hivi, kwa sababu pale hivi sasa unamzungumzia Moses Phiri, unamzungumzia John Raphael Bocco, unamzungumzia Jean Baleke. Kwa hiyo Simba kwenye ushambuliaji wanaweza kusema kwamba wanastahili kusema tuna kikosi kipana. Maana wao bwana wana Msimbazi ndo wanapenda kusema hivyo jamani. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mwanahabari. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuwa nakuletea tu habari za ukweli na uhakika. Timu yangu pendwa ni Taifa Stars na timu nyingine za taifa peke yake. Kwa hiyo mtazamaji wa Umela Media, naomba uweze kunipatia maoni kwamba wewe kwa mtazamo wako unaona Baleke anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi kama amemfuatilia vyema eh? Au ndo zile na wewe una maoni tofauti? Basi andika hapo kwenye eneo la kutolea maoni na mimi nitayapitia, lakini pia wengine wataweza kuyapitia na watajifunza mengi kutoka kwako mtazamaji wa Umela Media.
Alafu mambo yatakuwa super kabisa, na usisahau kubonyeza neno subscribe ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele hapo kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati. Asante sana.